Wazi kuwa asilimia 1.2 ya Wakenya wanaoishi na ulemavu ndio waliopata ajira kuhudumu kama watumishi wa umma serikalini. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Baraza la Walemavu nchini NCPWD, nafasi nyingi za ajira zinapendelea wasio na ulemavu, huku serikali ikitakiwa kutoa nafasi zaidi za ajira kwa walemavu ili kuleta usawa katika jamii.
On disability matters, they were to report to the National Council. So 418 MDAs signed that obligation. And out of those 418, 367 reported to the council on their obligation on what they have signed in the performance contract as far as disability inclusion or mainstreaming is concerned.
At least we need at minimum 5% of our employments for the people living with disabilities. But as it is now, we are at 1.2%.
Kwa hiyo tunachukua mapumziko mafupi, lakini tunarejea na taarifa zaidi zikiwemo taarifa za spoti. Usiende mbali.